Mchambuzi, basi nataka umeweza kupata taarifa kwamba Young Africa wameweza kuhamisha makao yao kutokea Azam Complex kuelekea KMC Stadium. Na maneno ambayo akizungumza ni kwamba Azam Complex imekuwa ni uwanja ambao una matokeo mabaya kwa wao kutokana na kwamba changamoto za mambo ya upande wa pili, kumaanisha kwamba ushirikina na mengineyo ambayo yanaweza kutumika ili mradi kuweza kupoteza matokeo haya ya mechi miwili kuanzia kwa Azam mpaka kwenye Tabora United. Kwako wewe, huu mtazamo wa mambo haya mengine upande wa pili, kwako wewe unaona kwamba yana tija ama yana mantiki kwenye ligi yetu?
Unajua kubadilisha imani ya mtu sometimes huwaga ni ngumu sana. Yaani leo hii mimi nikikuaminisha wewe kwamba sijui nikwambie vipi, yaani nikuaminishe kwamba bwana hapa sio Kariakoo, hapa ni Kinondoni. Kuna mtu anaweza akaamini, lakini kuna mtu mwingine anaweza asiamini. Wapo ambao wanaamini kwenye masuala hayo ya kishirikina, na unajua ni vitu ambavyo sio vizuri kwenye ligi yetu, kwa sababu vinaweza vikawa vinaichafua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani leo hii unazungumzia ligi nambari 6 barani Afrika kwa ubora, then unakuja kugusanisha na kuweka mambo kama hayo ya kishirikina, sio vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Lakini mimi nitakuja kunukuu, kuna kauli ambayo kocha wa Yanga aliwahi kuzungumza Miguel Gamondi kwamba havutiwi zaidi kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex. Inawezekana alikuwa na sababu yake, lakini siku zote timu inapokuwa inatafuta kuweza kupata alama tatu, haujali either ni upo kwenye mazingira gani, either ni mazingira ambayo yanaweza yakawa ni magumu kwa kiasi kikubwa kwako, hauwezi ukawa na kisingizio chochote. Kikubwa ni kuhakikisha unapata matokeo, kwa sababu leo hii huwezi ukawa unazungumza ligi yetu ni ngumu. Lazima kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaipa ugumu hiyo ligi ili iweze kuonekana ni ngumu zaidi. Kwa hiyo yawezekana Yanga wao wenyewe kuna sababu zao ambazo wanazo, lakini hizi sababu ambazo wanazitoa afisa habari wao kwamba kuna muda Dube alikuwa akifika golini watu wanapunguza mwanga wa taa, hizo ni sababu ambazo sidhani kama zinaweza zikawa zina mashiko zaidi. Lakini mimi naamini Yanga wanaweza wakawa ni waoga. Kwa nini wahame Azam Complex? Kwa sababu wao waliona mwanzo wa msimu sehemu sahihi kwa upande wao ilikuwa ni Azam Complex. Nini kimewatoa? Kwa hiyo mimi naamini uoga wao ndio ambao umewaondoa Azam Complex na sio kitu kingine, sio imani za kishirikina, kwa sababu hata Miguel Gamondi aliwahi kusema kwamba baada ya kushinda, tunakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Simba alizungumza kwamba ameanza kuwaaminisha mpira hauchezwi kwenye imani za kishirikina, mpira una prosesi zake. Hasa kwa nini wahame Azam Complex? Kwa hiyo hizi sababu walizoziweka wao wanajua sababu za ndani zaidi kwa nini wamehama pale, ila mimi kwenye masuala ya kishirikina kwenye football huwa siamini kabisa.
Jukumu langu kama kawaida ni kufikisha ujumbe na kwamba kuna ujumbe unasemekana kwamba miongoni mwa watu ambao wanakwamisha ama wanaleta ufinyu katika ligi yetu ni pamoja na ninyi wachambuzi. Kutokana kwamba kuna upande mnaweza mkabezi upande fulani na upande mwingine mkawa mnauponda. Kwa nini kazi zenu ambavyo mnaziendesha ama mnavyoweza kubalance kazi zenu, haya maneno ambayo yanasemekana kwa hivi sasa kati yenu ni sahihi na kwa mnachukuliaje, mnapokeaje?
Unajua Swabla, unapokuwa kwenye taasisi fulani, wewe umeajiriwa hapa, upo kwenye hii taasisi, mtu akija akaiongelea vibaya taasisi yako wakati wewe ndipo sehemu ambayo unapatia ugali, utajisikiaje?
Vibaya.
Huwezi ukajisikia vizuri, lakini kuna muda ukweli lazima uambiwe. Yaani huwezi ukaukataa ukweli, ukweli utaambiwa, either uwe yani uumie ama usiumie, ila ukweli lazima uambiwe. Unajua kumekuwa na kasumba kwamba wachambuzi ndio watu ambao wanazungumzia vibaya yani kwenye mambo ambayo ni mazuri zaidi, lakini wanapokuwa wamekosea hawataki kuzungumziwa. Sasa hiyo huaga ni shida. Hakuna sehemu yoyote ama taasisi yoyote ambayo yenyewe itakuwa inafanya mema zaidi kila siku. Hakuna kitu kama hicho. Kuna muda lazima ukosolewe ili mambo yako yaende.
Kwani wachambuzi unadhani hawana timu? Wana timu, lakini kuna muda unapobidi useme ukweli, inabidi useme ukweli, uzungumze. Sijui kama tunaelewana.
Okay, sawa, tukihamia katika upande wa kupisha hizi timu, nikimaanisha kwamba timu za taifa. Sasa hivi tumeweza kusalia na michezo miwili ama gemu mbili, Ethiopia pamoja na Guinea. Na kikosi kimeshaweza kutoka, Morocco ameshaweza kukiweka wazi. Kwa kikosi ambacho umeweza kukiona na unavyoona michezo ambayo tumebakia nayo, tumesalia nayo, Guinea pamoja na Ethiopia, unakiona vipi kikosi na unaiona vipi timu ya taifa kwa ujumla?
Bana, unapozungumzia kwenye ishu ya timu ya taifa, hili ni swala ambalo kila Mtanzania anapaswa kuliweka mbele, kwa sababu unapozungumzia nchi yako unazungumzia uzalendo ambao siku zote unatoka moyoni. Na kwenye hii michezo miwili ambayo tunaenda kucheza, tuna mchezo dhidi ya Ethiopia ambao unaenda kuchezwa pale Kongo, lakini tuna mchezo dhidi ya Guinea ambao utapigwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukikiangalia kikosi ni kikosi ambacho kimebalance kwa asilimia kubwa sana. Ukija kwenye safu ya ulinzi kuna watu ambao unawaona ni watu ambao wanaweza wakatoa mchango mkubwa sana. Kwenye safu ya kiungo unaona kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwenye hizi mechi mbili tunaweza kupata matokeo. Lakini safu ya ushambuliaji pia, sehemu ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naamini kocha Hemedi Suleiman Morocco kwenye hii wiki moja ambayo yupo na timu kambini, kuna maboresho ambayo anaenda kuyafanyia kazi, lakini kuboresha mbinu zake, kwa sababu kama mchezo dhidi ya Ethiopia tunaenda kushinda, mimi nakuhakikishia mchezo wa mwisho utakuwa ni mchezo ambao ni wa maamuzi zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Urejeo wa watu kama kina Kapombe, watu ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana wakiwa na klabu yake ya Simba, lakini spirit ya kupambana unaiona ndani yake. Lakini unakuja kwa mtu kama somebody anacheza kwenye klabu ya Singida Fountain Gate, anavaa jezi nambari 4 Gego, kiungo mkabaji. Mmoja wa wachezaji ambao mimi kwa kiasi kikubwa sana tokea ligi imeanza nimekuwa nikimfuatilia, amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana kwenye hiyo nafasi. Lakini mtu kama Suleiman Nado amerejeshwa ndani ya kikosi, Mbwana Ali Samatta, Simon Msuva, tunajua hawa ndio watu ambao kwenye mechi kama hizi za kufanya maamuzi wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi ambayo yanaweza kawa yana tija kubwa sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo sina doubt yoyote na kikosi ambacho amekiita Hemed Morocco, lakini wachezaji ambao wameitwa, mimi naamini yale ambayo tuliyafanya dhidi ya Uganda tunaweza tukayafanya dhidi ya Ethiopia, tunaweza tukayafanya dhidi ya Guinea hapa. Unajua watu wamekuwa wakizungumzia kwamba Guinea wana mtu kama Guirassy ambaye ukimwangalia kwenye ligi kuu nchini Ujerumani akiwa na klabu yake ya Dortmund amekuwa na consistency ya kufunga ama kutoa pasi za mwisho. Lakini kwa nini tumwangalie mtu mmoja wakati huyu huyu Guinea tuliwahi kumpiga pale pale kwake ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo inawezekana. Kwanza tunapaswa wachezaji wenyewe wanapaswa kuondoa ile mentality ya kwamba tunapokuwa nyumbani hatuwezi kupata matokeo. Hiyo mentality kama itaondolewa, basi mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea tunaweza kushinda. Na kama wana mentality ya kwamba tukiwa ugenini tunaweza kufanya vizuri, basi yule Ethiopia pale Kongo tunaweza kumwadhibu vizuri sana. Yes.
Ukimya mrefu ama kuto kumuona muda mrefu Simon Msuva pamoja na Aishi Manula ambapo kwa sasa hivi ameweza kukuta katika kikosi. Kwako wewe na uwepo wao unauona wapi ama
Unajua mtu kama Aishi Salum Manula imekuwa ni ngumu sana sasa hivi kumuona akipata namba mbele ya mtu kama Pinpin Musa Kamara ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini ni moja ya magolikipa ambao wamekuwa wakivutiwa zaidi ama amekuwa kocha akimvutia zaidi kutokana na aina yake ya uchezaji. Na utakumbuka kwenye mchezo wa mwisho ambao ulikuwa ni kufuzu kwenye michuano ya CHAN, Aishi Salum Manula mwenyewe alizungumza kwamba kama hupati nafasi ya kucheza ni ngumu sana kuendelea kumaintain kiwango chako. Na hiyo ni kweli, yani Leo hii kama hauwezi ukawa una practice kitu ambacho unakipenda, ni ngumu sana kuendelea ama kuonyesha ubora wako. Wazungu wanasema practice make perfect, sio? Kwa hiyo yawezekana Aishi Salum Manula akawa anapitia kwenye wakati mgumu, lakini ukiangalia kuna golikipa gani ambaye ana experience, ana uzoefu kama Aishi Salum Manula? Njoo kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Confederation League, njoo kwenye CAF Champions League. Ni mtu ambaye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana akiwa na klabu ya Simba, lakini njoo pia hata kwenye timu ya taifa ameenda AFCON, AFCON ambayo uzoefu pia anao, amekutana na wachezaji ambao wana majina makubwa, amekutana na mataifa ambayo kwenye rank yametuacha mbali zaidi, lakini ameonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitajika zaidi. Yawezekana asiwe anahitajika kwenye namna ambavyo kocha anamuhitaji kumtumia, lakini kuna muda ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza na safu yake ya ulinzi na watu wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mtu kama Aishi Salum Manula, mimi sina doubt naye, uwezo alionao, uzoefu vinaweza vikatubeba kwa kiasi kikubwa. Mtu kama umemzungumzia Simon Msuva, ndo yale tuliokuwa tunazungumza kwamba kama unakuwa haupati nafasi ya kucheza ni ngumu sana leo hii hata ukiitwa kwenye timu ya taifa kuweza kuonyesha ule uwezo ambao unakuwa nao, kwa sababu kwenye football unakuwa unahitaji vitu vingi. Utahitaji fitness, lakini utahitaji mwili uweze kuendana na ile kasi ambayo umekuwa ukiipata siku hadi siku unapokuwa unacheza. Kwa hiyo tulimuona akiwa hayupo, lakini tokea ameenda kwenye ligi kuu nchini Iraq, ni mtu ambaye ameonekana kuwa na consistency nzuri zaidi kwenye klabu yake, ni mtu ambaye anafunga, anatoa pasi za mwisho. Kwa hiyo kwenye timu ya taifa anaweza pia akawa anaenda kuadi kitu kikubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu hata kocha Hemed Morocco amewahi kusikika kwamba moja ya sehemu ambayo inampa wakati mgumu sana ni kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji kuongezeka kwa mtu kama Simon Msuva, ana speed, lakini mtu ambaye ana nguvu, lakini pia ni mtu ambaye analijua goli. Hizi mechi mbili tunashinda. Mimi sina hofu kabisa. Yes.
Kwa kuhitimisha, tuendelea katika upande wa waamuzi, nikimaanisha marefali. Waamuzi wanapofanya kazi zao ama majukumu yao, huwa kuna pande ya malalamiko huwa yanatokea kwa mashabiki kwamba huwa hawafanyi ama hawatendi haki katika uamuzi wao wa michuano yetu hii. Je, kwako ukiwa kama mchambuzi, una lapi la kutuambia ama kutufafanulia?
Unataka tuzungumzie makosa ya kibinadamu? Eh? Makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi kweli eh? Of course makosa yapo, lakini kuna muda unaangalia mistake ambazo zinatokea.